Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na ofisi za mashtaka mkoa wa Arusha limefanikiwa kumfikisha mahakamani mtuhumiwa mmoja ana miaka 46, jina limehifadhiwa, kwa kosa la kumlawiti mtoto wake mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza hapa jijini Arusha. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka huu, mtu mmoja aitwaye Kevin Wilfred, huyu ana miaka 19, mkazi wa Murieti Arusha, alifungwa jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 8 ambaye anasoma darasa la 4 hapa jijini Arusha. Katika mfululizo wa matukio hayo kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya maisha ndani ya mwaka huu, yani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka huu wa pili, ambao ni pamoja na Peter Leonard, huyu ana miaka 27, mkazi wa Rashaine Monduli; Paulo Ilonga ana miaka 60, huyu ni mkazi wa Karatu mjini. Lakini pia kuna John Sanare, huyu ni mkazi wa Arumeru ana miaka 24, na Elias Ndaskoi mkazi wa Arumeru ana miaka 23. Hao walifungwa vifungo vya maisha jela kwa makosa ya ukatili kwa kina mama kwa maana ya kubaka pamoja na kulawiti. Lakini pia kuna watuhumiwa wanne ambao walifungwa vifungo vya miaka 30 jela, akiwepo James Elirehema, huyu ni mkazi wa Maloloni kule Arumeru, Jafet Mungure mkazi wa Maloloni pia Arumeru, pamoja na Elias Robert mkazi wa Arumeru, ambao wote walifungwa jela miaka 30 kwa makosa ya kubaka kwa kina mama tofauti tofauti. Lakini katika tukio jingine lililotokea kule Karatu, mahakama ya wilaya Karatu ilimfunga Teofil Sarao, huyu ana miaka 32, ambaye ni mkazi wa kule Karatu kwa makosa ya ubakaji. Kwa mwaka jana kwa watu waliofikishwa waliofungwa kwa matukio walikuwa ni 241 ambao walihukumiwa vifungo mbalimbali kwa kipindi cha mwaka mmoja tu. Kwa hiyo ni wastani wa matukio 30 kwa kila mwezi watu wanahukumiwa. Kwamba nawatoa rai kwa viongozi wetu wa dini, lakini na wazazi pia, pamoja na vyombo vya habari kuendelea kuyafichua maovu hayo ambayo yanafanywa katika jamii yetu, kwa sababu hivi karibuni kumeonekana kumekuwa na ongezeko kubwa la makosa ya ubakaji pamoja na ulawiti ambayo yanapelekea kutokana na mmomonyoko, kukosekana kwa maadili katika jamii. Lakini pia katika tukio lingine, mnamo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka huu, katika barabara ya Moshi Arusha katika eneo la Momela kulitokea ajali ya pikipiki ambayo ziligongana na gari namba T 493 BJR aina ya Corona Premio. Ilikuwa ikiendeshwa na dereva anaitwa Ali Idi, huyu ni mkazi wa Maji ya Chai na miaka 45, ambaye aligongana na pikipiki ambazo zilikuwa zikitokea mkoa wa Kilimanjaro. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba watu hao walikuwa wamekwenda kumpeleka mwenzao ambaye alikuwa amefiwa na mama yao, wakiwa wanaongozana na msafara wa pikipiki. Kwa hiyo bila uangalifu waliweza kuigonga gari hiyo na kusababisha kifo papo hapo cha dereva anaitwa wa bodaboda Elisha Anthony ana miaka 25, ni mkazi wa Sokoni 1. Lakini pia kilisababisha kifo cha Pius Kalisti Tarimo, huyu ana miaka 17. Huyu Kalisti alifariki tarehe 17 mwezi huu katika hospitali ya Mount Meru wakati akipatiwa matibabu. Alikadhalika majeruhi walikuwa ni wanne ambao ni pamoja na Emmanuel John ana miaka 18 mkazi wa Uswahilini jijini Arusha, Joshua Fred Liza ana miaka 23 mkazi wa Levolosi. Hawa bado wamelazwa katika hospitali ya mkoa Mount Meru. Waliojeruhiwa na kuruhusiwa katika hospitalini pamoja na Paulo Henry ana miaka 20 mkazi wa Sokoni 1 pamoja na Saidi Elias mkazi wa Uswahilini hapa jijini Arusha. Wito wangu kwamba ni jeshi la polisi mkoa wa Arusha tutaendelea kufanya operation kali, lakini kuwachukulia hatua madereva wote ambao wanaendesha kwa uzembe na kusababisha matukio kama haya barabarani.